kutoka one monthly range mpaka monthly range nyingine, basi hiyo ndio inakuwa iko ni constant kwa nyingine zote zilizobaki. So bila kupoteza muda, nafikiri tukitoa hii idea ya kwanza ambayo tulikuwa nayo hapa, let's go straight kwenye kutafuta monthly level, ambapo monthly yetu ya kwanza ambayo naiona ni hii hapa, ambapo tunaona kuna hizi weak rejections, kuna hii impulse breakout hapa, kuna hii impulse breakout hapa, kuna weak rejection, lakini pia eneo hili hapa ambalo tunaona hiki kitu hapa, tukienda kwenye time frame ndogo, hii ni hili eneo lina consolidation. Kwa hiyo according to the monthly zile criteria tatu, nafikiri hili eneo linafaa kuwa monthly level. Kuangalia tena eneo lingine ambalo hapa linaweza likawa monthly level, nafikiri ni hapa ambavyo tumeona. So tunaona pia weak rejection this area, tunaona weak rejection hapa, tunaona pia double close hapa, market ilikuja, bulls wakafunga, bears wakaingia, wakashuka all the way down. Tunaona weak rejection hapa, tunaona impulse breakout, tuna hii impulse breakout pia. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa ni kuzigeuza hizi level zetu ziwe katika psychological numbers. Wote tunajua dukani hauwezi kuuziwa sukari 2214 au 2213 au 2261. Mara nyingi sana tunajua bei za vitu ambavyo zinauzwa zinakuwa ni psychological numbers. Psychological number ni kama 200, 105. So even the big institutions zinavyokuwa zinaingia sokoni, mara nyingi sana oda zao zinakuwa zinawekwa kwenye hizo psychological numbers pia katika kuweza kutambua hizi zone. So tukianza hii zone ambayo tumeiona hapa, tunaona tumeipata kwenye 0.7008. Kwa hiyo tukiweka kwenye psychological number hii sawa sana 0.700 hapa. Kwa hiyo this is a psychological number kwenye level, na tukija kuangalia pia kwenye zone hapa chini, psychological number tunaona ipo kwenye 0.63443, ambayo hii sasa tukiweka kwenye psychological number 400 imekaribia kwenye 5, kwa hiyo itakuwa 63,500 hivi. So kama ambavyo nilikuwa nimeongea before, tunaangalia sasa range ya kutoka kwenye hii level ya kwanza mpaka level ya hii, tunaona range yetu hapa ni 650. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kutoka kwenye one month level mpaka level nyingine ni 650. Kwa hiyo tutatumia range hiyo pia katika kutambua levels zilizobaki. So mfano tukichukua hapa kutoka hapa kwenye hii mpaka pips 650 down, it means itakuwa this area. So monthly level nyingine itakuwa this area. Ukija kuangalia unakuja kuona kweli hapa kuna kitu kimekuwa respected hapa. So tukiweka kwenye coordinates hii 650, kuja kupata kwamba imekuja kuangukia kwenye 1.570 ambao ni psychological numbers. Upande wa juu tena hapa, tukihesabu 650 pips up, tukihesabu 650 pips up inakujia ya this area, ambayo tukija kuiweka level this area tunakutana na kitu kama hiki. So tukija tena hapa tunakutana na impulse breakout, tunakutana na weak rejection, tunakutana na hii consolidations, zile criteria ambazo nilikuwa nimezizungumzia. Kwa hiyo tukiweka kwenye psychological numbers sasa, iko kwenye 76,592. So at least tunaweza kuweka 500 actually. So by that hakuna haja ya kuendelea kuchafua chart yetu huku juu kwa sababu we have to focus pale ambapo price ipo. Kwa baada ya kupata hizo monthly level tutashuka level actually. Tukija kwenye weekly level tukija kwenye weekly time frame tunakuja kukutana na hichi kitu. So kitu kingine ambacho tutakiweka hapa kwenye tutakiweka kwenye weekly level, tutakiweka kwenye weekly time frame ni kuzitafuta weekly level. Sasa weekly level huwa zinakuwa 50% ya ile 50% ya range ya kutoka kwenye one monthly to another. Kwa mfano kwa hapa tuna hii weekly level ambayo ipo kwenye 1.7 na hii ambayo ipo kwenye 1.635 hapa. So 50% ambapo tunategemea weekly level itakuwa this area. Je, kuhamisha tena hii kwa ajili ya kutafuta monthly level, weekly level nyingine, tunakuja kuona weekly level itakuwa kwenye 50 ambapo ni hapa. So hii imetusaidia kujua we have the monthly level ambazo tumezilabel kwa hiyo the faint black color, lakini pia tuna hii kuna hizi weekly level ambazo tumezilabel na green, very bold green color. Then tukija kuangalia pia unakuja kuona haya kwenye haya maeneo pia unakuja kuona zile kitu ambazo tunaziita rejections au breakout, tunaziita breakout and retest, impulse na vitu kama hivyo. Kuna breakout, kuna retest, then tunaona impulse inaendelea. So kuendelea kutupa credibility kwamba hizi weekly level au monthly level ambazo tunazitafuta hapa they are really working, hata tukiangalia huko. So kumbuka hii ni zone na zone sio mstari, ni area. Nafikiri mnafundisha demand, kwa watu watakuwa na idea nzuri zaidi na nikiwa nazungumzia hivyo. Kwa ukija hata hapo ukiziweka in terms of zone, unaona ni kwa namna gani hizi kama zone zimekuwa ziko well respected kwa kufuatisha monthly pamoja na weekly levels. So kitu kingine ambacho kitafuata sasa hapa ni kuja kuiangalia what price action doing kuanzia kwenye weekly. Kuanzia kwenye weekly ni sehemu ambayo mara nyingi sana huwa tunaangalia what exactly price action doing. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunaona price come all the way down ikatap hii 157 00 ambayo ilikuwa ni monthly level, ikatokea rejections ya bears ambapo bulls wali reject price, tunaona pin. The next candle ikawa ni hii bullish harami ambayo ilikuwa imefanyika hapa. Baada ya bullish harami kuwa kufanyika hapa, tunaona price imerudi up. Lakini sasa tukiangalia hii movement ambayo imefanyika kuanzia mwaka 2018 Januari mpaka ilivyofika 2020, tunachokipata hapa ni downtrend ambayo ni ya muda mrefu zaidi, ni downtrend ambayo ni ya muda mrefu zaidi ambayo iko very clear, wala uhitaji skills ya kutosha kuweza kuelewa hichi. Kwa hiyo kitu ambacho bado kipo mind ni kwamba hii market bado haijavunja a bearish structure, na kuna ile ideology ambayo ipo ni kwamba muda wote price pindi price ikiwa ipo kwenye trend fulani, 75% za kujaribu ku break that trend huwa zinafeli. Hiyo ndo maana kubwa sana huwa tunasema trend is your friend. Kwa hiyo opportunity zote zile ambazo unakuta utazihitaji kwenye market, make sure zinaendana na ile trend ambayo unaiona that time. So kwa sababu hii tutaiact sasa kama kwa sababu the trend ni kushuka kwenda chini. Hichi ambacho kinatokea hapa sasa hivi tutakiact kama ni correction ya hii impulse ya kushuka chini. Kwa hiyo tutachukua the latest high, I mean lower high. Nafikiri kwa ile ideology ya market swing, lower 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 high, lower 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 high, this is our latest lower high ambayo iko clear. Then latest lower lower ilikuwa ni hapa chini. So tunaona market imekuja kulitest mpaka kwenye hizi levels za 71 to 61. Mara nyingi sana huwa napenda sana, okay, 61 huwa inaitwa 61 mara nyingi huwa inaitwa a golden retracement level. Nafikiri kwa wale watu ambao wanaelewa Fibonacci tutakuwa tunaenda sawa ni nini ambacho nakizungumzia hapa. So unaona price hii this area ya 61 to 71 ambayo ni hasema ni golden Fibonacci retracement level imekuja kulitest mpaka hapa, na kitu ambacho tunakiona last week ni formation of a pin bar. Pin bar ni moja ya candlestick pattern ambazo huwa zikiprint huwa zinatuonyesha au zinatupa ishara ya kwamba we have to expect any reversal at that any time from that time. So tutashuka kwenye daily chart baada ya kuwa sasa tumeshapata week hapa, tunajua kwamba tupo kwenye downtrend, price imekuja kufanya corrections within this 61 to 71 Fibonacci retracement.
Then last week tumeona pin bar imeform hapa, lakini we don't have to take granted kwa sababu licha ya pin bar kufunga, lakini still we have bulls. Tuna hawa bulls kidogo ambao bado wana play kwenye market. So kama bado wapo bulls, tungepata pin bar ambayo ina bearish candle, tungesema all the way this week tungeenda chini, ina maana sellers wanaingia, lakini sellers wameweza kureject price in these regions, japokuwa bado bulls walikuwa wamebaki sokoni. Kwa hiyo kama bulls bado walibaki, tutegemea kupata a small movement ya bulls kwenye hii wiki kabla sellers hawajaenda, au inawezekana wiki mbili zijazo bulls bado waka move, lakini wasifikie hii highest point ambayo bears wali reject, ama hii highest point inaweza ika act kwenye lower kama maeneo ambayo yana liquidity highs. So tukishuka kwenye daily time frame, naona tunakiona kitu kama hiki hapa. So the impulse ilianza hapa ikaja all the way down ika retrace, then tunaona hii ikafanyiwa breakout. And currently hapa tunaona price ipo kwenye hii regions ambayo sasa tunaamini the price itageuka kuja chini. Tunaamini the price itageuka kuja chini. So ili kutokuwa confused, remember hii area pia ina weekly level. Hii area pia ina week, no, ina monthly level. Kama ambavyo tulieleza za monthly level, kuna either consolidation in that areas, either impulse breakout ama weak rejection. So weak rejection ni kitu gani? Kuna uwezekano wa price kuja all the way up then ikawa rejected ikiwa huku na kufanya kitu kinaitwa weak rejections kwenye higher time frame ambao ni monthly. Kwa ina maana kama tutafanya entry hapa, tunaweza tukawa tuko stopped out, then the price itakuja tena chini kwa sababu this hili eneo ni karibu na hili eneo ni karibu na ni eneo ambalo ni monthly levels. Lakini pia tunaweza tukaingia kwenye trade this area tukakutana na consolidation more than 2 weeks au 3 weeks, tusipate movement ambayo ipo clear. Yani natembea pips 60 narudi tena, inakutoa kwa break even, inaonyesha tena sell structure, ina drop tena chini na mwisho wa siku ika consolidate at the time ambao ume give up, baadaye ndo market kwenda chini. So hivyo ni vitu ambavyo vitegemea kwa sababu current price ipo kwenye hii monthly levels. So let's get back this either 61% ama this is a supply regions. Anytime from here tunategemea kwamba sellers wata move market kwenda downside. So kwa kitu ambacho tumekipata hapa kwenye daily chart ni kwamba market ilitengeneza hii then imeenda juu, tukategemea na kuja ku drop chini, bado haijavunja the latest I mean the latest higher low ambayo ni hii hapa. Na hapa juu bado market imetengeneza the latest higher higher. So regardless we have idea ya kusell, lakini bado hatuna confirmation ya kutosha kwamba hii market imeshavunja the uptrend structure, kwa sababu kutoka kwenye hii monthly level mpaka hapa kwenye hii correction ya 61 to 71 bado tunaona bullish structure bado ana play in the market, hasa hasa kwenye ile daily time frame kama ambavyo tunaona hapa. So kitu ambacho kitatupa confirmation kubwa zaidi ya kusell ni either to wait the failure of swing high. It means kwamba bulls washindwe kuileta tena market at this area. It means bulls washindwe kuleta market at this area. Hiyo itakuwa ni confirmation ya kwanza ya kusell, lakini pia itakuwa ni confirmation ya kwanza ya kusell na wale watu ambao huwa wanafanya aggressive entry ama huwa wanafanya sniper entry wanaweza kaingia kusell hapo. Lakini entry ya pili ambayo itakuwa sasa iko salama kwa ajili ya mtaji wako ni kusubiri hii the latest higher low iwe breakout. It means tusubiri bears waje ku break hii, wakilitest ndipo tupate entry nyingine. Subiri wafanye hii tupate entry nyingine. So tukirudi hapa kwenye 4 hour time frame, kitu ambacho tumekizungumzia, tunaona this how it's playing, this market how it's playing currently.
Wale sasa aggressive entry, na maana kitu ambacho wanakisubiri, market ipo kwenye 50, angalau market ije ifanye tap in these areas, angalau market ije kufanya tap in these areas, kama ambavyo tumeona bado bulls wapo wa kutosha na wametengeneza kitu kama hapa kwa wale watu ambao sasa kama hujafanya breakdown ya kutoka chini, unaweza ukaona ni kama double bottom imefanyika hapa na neckline imevunjwa. Kwa kuna wale watu ambao wataweka order ya kubuy. So in sentimental analysis wise, you don't have to take granted of this kwamba kwa sababu hapa at 50 tunaona hizi rejection pin bar, tunaona hapa tena imekuwa rejection, then ukataka kuingia. Let's wait the price ifike hapa. Ikifika hapa na kuprint candlestick pattern ambazo itakuwa ni reversal, hii inaweza ikawa a first aggressive entry mpaka kwenye latest higher low, kwenye latest higher low. Then kama itafanikiwa ku break hapa na ikaretest, basi wale watu ambao tunasubiri more confirmation on the market tunaweza tukajoin sellers kuanzia hapo, kwa sababu tunaamini selling itakuwa ni long term movement kwenda down side. So I hope kwa wale ambao waliuliza kuhusu AUD USD, this was with a nice breakdown, na nimejaribu kuelezea in terms of lessons, kwa sababu naamini ndo malengo hasa ya hii program. Tusifanye tu analysis basi, nihakikishe na kuachia kitu ambacho kitakuwa ni somo au utaendelea kujifunza. So this is the pure pure price action kama ambavyo umeona, tumetumia just drawing tools zaidi what price action telling us, au ni kwa namna gani hizi zitakusaidia au zitakupa mwongozo kwenye kufanya analysis. So I hope kwa upande wa AUD USD we have made it clear.
Yeah. Mi nahisi kwamba kwa upande wangu mi naona kwamba umeanalyze vizuri kabisa, umeanzia kabisa time frame kubwa kuanzia weekly, daily, kuja 4 hour. Ni analyze ambayo ya kueleweka kabisa. Sasa ni kama kuna mtu atakuwa hajaelewa. Mtu yote mwenye swali kutokea kwenye analyze ya AUD USD,
Okay. So the next,
tusubiri maswali kwa watu, labda watu wana swali kwenye kitu ambacho ulichokifundisha kutokea kwenye AUD USD. Mtu yote mwenye swali?
nilikuwa napitia kwenye chat hapa, bado sijaona. Kuna fikiri watu wanauliza tu, please tunapata wapi hii video na nini. Nilikuwa nimemwomba Maneholi kwamba Maneholi pindi ikimaliza hii atanitumia, afu nitaiweka kwenye YouTube yangu kwa wale watu ambao watataka kurevise.
Of course yes, ipo recorded, tunairekodi sasa hivi.
Okay, basi I hope ita
Lakini pia kuna watu wanaomba, wapo Instagram wanasema upo live, wanasema kama unaweza kugeuza screen na kule wanaona sababu pamekosa nafasi.
Yeah, nilikuwa nimeziona hizo message lakini inakuwa changamoto kidogo kwa sababu kushare direct inakuwa ni changamoto. So at least waipate kama voice, alafu later on kwenye YouTube ndo watapata na video.
Oh, idea basi fresh. Endelea.
Okay. So nafikiri tuende kwenye Euro GBP ambayo sasa ndio itakuwa pair ya pili na ya mwisho ambayo zilikuwa zimechaguliwa. Niliomba nilikuwa nimesema tutafanya pair mbili, right?
Kuna swali, mtu anauliza swali, SL itakaa wapi mkuu? SL itakaa wapi?
Okay, this kweli hii nani, ukiangalia hii Fibonacci tools sehemu ambayo ni invalidation level ni 88.5. So kwa watu ambao watafanya entry within this 61 to 71%, 88.5 hii ndio invalidation yetu level. Unaona hata nimeweka kwa red line. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anafikiria labda kufanya hii aggressive entry this area baada ya candlestick pattern kuwa printed, nafikiri few pips utaiacha hata price i breath kidogo above, i breath kidogo above this 88.5, kwa sababu inaweza ikaja weak ikatap hii 88 au ika exceed kidogo. Kwa hiyo just give a price a place to breath, then stop loss yako inaweza ikawa juu. Kwa hiyo nafikiri pana 70 pips risking na reward hapa ni kama 200 pips. In terms of risk reward ratio 1:3 is very reasonable.
1:3, yes, sure.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri Hii ndio kitu ambayo naifikiria kwenye hii AUD USD kwa wale watu ambao watafanya hiyo, kwa sababu tukijaribu kuangalia, ukijaribu kucheki hata hii impulse iliyokuja hapa na hii movement ambayo inafanyika hapa sasa hivi, unaona kabisa this is a collections, ama kwa lugha nyingine unaweza ukaiweka this way.
Okay. Kuna mtu ana swali, nesi, naomba hili liwe swali la mwisho. Anasema monthly level, tusaidie bosi. Sasa hili ni swali au ni ombi? Sijajua. Monthly level.
Monthly level ni kama ambavyo nimezieleza hapa, ni kama ambavyo nimezieleza hapa, ni kwa namna gani unazitafuta, criteria gani unaangalia. Kwa hiyo sio lazima mimi naweza nikawa nimepata 650 monthly range, mtu mwingine according to analysis zake akaja akapata 800 au akapata 300 au yani tunatofautiana, ili mradi tu zile criteria zimekuwa sawa. Na mara nyingi sana huwa zinakuja kurely pamoja, mara nyingi sana inawezekana mimi nimeweka hii weekly level, mtu mwingine ikaja kuwa ni monthly level, lakini the thing to make nimezungumzia zinatakiwa ziwe confirmed, ndipo ile eneo liwe lina.
Okay. Let's proceed.
Kwa wale ambao mlikuwa kwa ile mlikuwa mnaangalia AUD USD, nafikiri the final setup ambayo tutakuwa tunaiangalia hapa ni hii ambayo kama na share hapa. This is a tuseme 61 to 71%. Tumeona impulse, tumeona hii correction inafanyika hapa kitu kama bearish flag. So inawezekana isifike, imefika kwenye 50 ika exceed kidogo ikaja ikatap 61, then iki print bearish candlestick pattern, inaweza kuwa ni opportunity ya wewe kuingia, lakini remember that invalidation level ni hapa juu ambapo ni 88.5, kwa sababu inaweza ika print hii then ikatokea stop hunt kidogo kuja juu kwa ajili ya kuchukua zile order za wale watu walioweka stop loss karibu. Kwa hiyo ili kujiweka sehemu salama zaidi ya stop hunt, just give price a place to breathe, then kama itakuwa iko side at your side, then at the later on price itakuja ita come down. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho nakifikiri kinaweza kuhappen kwenye AUD USD. As we see hapa ipo kwenye correction phase sasa hivi. The next pair ni hii Euro GBP. Tuanze kwenye monthly kama tulivyofanya kwenye pair zingine. The same thing kama kwenye AUD USD, we have the highest price ilikuwa ni hapa. Okay, let's say hapa. The highest price ilikuwa ni hapa and the lowest price kutoka mwaka 2000. And the lowest price happening ilikuwa ni hapa down, as we see this. So iko hivi. So price inacheza hapa ndani, na sisi kitu ambacho tutajaribu kufanya ni kucheza nacho hapa ndani. Kutoka 2009 the price was dropping down mpaka kufikia 2016. So maybe tukifikiria ina Fibonacci wise, price came all over and tapped the invalidation ya consolidations, lakini a lot of time price tumeona ikiwa ina close. Let me remove this 40 to 75. So kwa idea ya Fibonacci hapa it means kama tukiangalia kutoka ambapo ilitoka 2008 mpaka kufikia 2016, in terms of consolidation tunaona this is not hii haijafanya kazi kwa sababu latest areas ambayo tulikuwa tunategemea price iweze kulitest mpaka ni hapa. So price imeshafanya breakout mara kadhaa, kwa hiyo In a Fibonacci wise these things isingeweza kuwork. Kwa kitu ambacho tutakifanya sasa ni kurudi kwenye ile monthly levels. So kwa kuangalia hapa upande wa monthly levels, nafikiri level yangu ya kwanza nitaiweka hapa, nitaitafuta coordinates. Tunaona ipo kwenye 84 as a psychological numbers. The next one nafikiri inaweza ikawa between this, inaweza ikawa hapa kwa sababu tuna weak rejection, tuna his impulse breakout in and out kama inavyofanyika hapa, weak rejection nyingi. Jaribu kuicheki coordinates hapa ni 86 86 mia 86,300 ambayo inakuja kuwa kwenye 86.5. Tukiweka hapa it means the difference inakuwa ni pips 250, which is very low kwa ni very low kwa monthly zone. Huwa nashauri at least monthly range ianzie kuanzia pips 400. So let assume kama tutaiweka hapa itakuwa ni hapa, then tukiweka 889 tuweke,
So naomba nikukatishe mara moja. So naomba niulize swali moja. Wakati unaweka key level zako, unachoangalia cha kwanza ni rejection ya candlesticks, ndio?
Yeah, rejection ya candlestick it means ni ile weak rejections, wicks inakuwa imekuwa rejected.
Okay, ambayo yani ni sehemu ambayo price reject mara nyingi, si ndio?
Inaweza isi reject mara nyingi. The same example hapa kwenye monthly tunaona hii hapa kilichotokea hapa, tumeweka hii weekly level hapa chini, weekly level iliyofuata ni hapa, na hii wiki ilienda mpaka juu, I mean last month bulls walienda mpaka huku juu, lakini rejections ya bears, sorry, someone is calling. Rejection ya bears imekuja below, rejection ya bears imefanya bulls wame close within this level. So hii pin iliyobaki huku juu ndo weak rejection ambayo niko
Okay.
yeah. So tumepata hapa 84, hii 89, tukicheki hapa pips range ni 500, which is very reasonable kuweka range ya pips 500 kutoka kwenye hii. So tutakachopima hapa ni pips 500 nyingine mpaka juu, ambayo tukipima pips 500 nyingine kutoka kwenye 89 zitakuja kuangukia kwenye 94, ili tusipoteze muda zaidi kuanza kupima. So mnaona another monthly level iko hapa juu, na kwa upande wa hapa chini tukitoa pips 500 tena chini tunakuja kuona itaangukia kwenye 79, 79.00 kwa range ya pips 500 500. So tukija sasa kuangalia zile, tunaona kweli hii hapa ni one of the criteria. Tunapata hapa pana consolidation miezi kama mitano hivi, unaona price ilikuwa na consolidate within this weekly level, then tunakutana na hii weekly rejection ilifanyika hapa, hii hapa kuna consolidation tena, lakini tukizungumzia impulse breakout ni hii ambayo ilitokea hapa. Tukija kwenye hii level tunaona impulse breakout ni hii hapa, consolidation ni hii, miezi 4 price ilikuwa katika hili eneo, na unajua kabisa pindi miezi 4 kwenye soko inamaanisha kitu gani price ikiwa the same areas. Kuna impulse breakout, tuna weak rejection, tuna weak rejection hapa. So nafikiri criteria tayari tuko sawa. Kitu ambacho tutaenda kwenye week kwa ajili ya kujua so current price ipo between 4 monthly level mpaka 94 monthly level. Then tutakachoangalia, tutaangalia weekly level ya hapa na kuangalia weekly level ya hapa. So kama monthly range ya kutoka level moja mpaka level nyingine imekuwa 500 pips, it means that weekly level 50% itakuwa ni 250 pips. Kwa kutoka kwenye 89 ni 90, 91.5 ndio itakuwa weekly level. Kwa hapa juu 91.50 Itakuwa ni weekly level. Then kwa hapa chini ambapo between 84 na 89, it means 85, 86, 86.5 itakuwa ni weekly level 50%, 86.5. So based kwenye psychological number kama tulivyoangalia. So ukija kuangalia unakuja kuona pia how hii weekly level ilikuwa iko very strong. Price came, didn't manage to break, comes up to grab the liquidity or the momentum, then come and break. When the price was down, bulls attempt to go up was ilikuwa zinakuwa zina fail at the reason bears wakaja tena chini, later on wakaja juu. So wakaja kwenye hii weekly, kwenye hii monthly levels, and we see what's happening, the breakout here, weak rejection hapa. Na tukija tukizungumzia in terms of zone, licha ya hizo rejections, lakini bado tukija kuzungumzia kwenye price action, price haija manage ku close above this level, kwa sababu hii breakout iliyofanyika hapa, bulls walienda all the way up kwamba may break hii weekly level, lakini the next week bears wakaja all the way down. So it means the breakout was ya hii ilikuwa is just extensions. Kilichotokea hapa wiki ya kwanza, price go all the way up, leave a pin. The next week price ikaenda juu, ikaja kutest again this weekly, I mean monthly level, and next week bado price ikaja below hapa. So kwa wale watu ambao watakuja kuitem in terms of chart patterns, this was ilikuwa ni double bottom. So it means still Euro GBP ipo kwenye downtrend. It means ipo kwenye downtrend. But also we have to be flexible kwa sababu kama hii movement iliyofanyika hapa tunaona ilifanyika a very spike movement within 5 weeks, lakini sasa hivi ni 7 weeks price inakuja hapa chini. So it means licha ya kwamba bears wanaleta price chini, bado hawana ile momentum kama ya bulls wakati wanapandisha price up. So tukipima kuanzia bulls walipoanza, it means hapa down mpaka walipofika hapa juu, unakuja kuona hawa bears wamekuja all the way, actually wanakuja kutap either this weekly level au 71% ili bulls wa kick in kwenye market again. So the idea ambayo nitakuwa nayo hapa ni still kuzungumzia kama Euro GBP nitaitazama katika scenario ya buying movement. Kitu ambacho kimefanyika ni kwamba kwa wale watu ambao waliingia in 61 retracement, it means price ilivyokuja tu hapa ikaprint hii, I mean inverted hammer hapa. The next week kama watu walibuy, ikaja ikaprint bullish pin bar kwa wiki iliyopita kuonyesha kwamba bulls here wameingia in the market, lakini kama watu walikuwa wanaendelea kuhold buying ya hii, still bado wiki hii ni kama bears wamekuja kutest again this 71 ili kumove up. So nafikiri ni time ambayo people are supposed to be very patient, especially this period ambayo tunakutana na a lot of uncertainty movement on the market. To be detailed a lot, to be detailed it's very boring. Kama ambavyo unaona hapa unakuwa uko very detailed, yani kila kitu unakiangalia, it's very boring, lakini it's the only safe way in these periods. Kwa hiyo tumeona hapa inverted hammer, a normal candlestick pattern on textbooks. Tumeona hapa pin bar rules very. Kwa hiyo watu walikuwa wanategemea kuingia this week, lakini ona this week ilivyoanza, bears wame kick downsides. Kwa hiyo sisi tutaisubiri at this latest 71%, lakini hapa sasa tutakuja kuweka invalidation level huku. Huku itakuwa ni invalidation in terms of bulls long term, lakini kwa watu ambao wataingia it means few pips below hapa itakuwa ndo invalidation. So twende kwenye daily tuone ni structure gani tunaipata. Let me remove this. Kwenye daily time frame tunategemea this is our demand region. As we see hapa, hii price ili break ikaja kulitest hapa. So kitu ambacho kinafanyika hapa is just like a market try to fool some people kuamini kwamba this is the this, kwa sababu hii ni daily. Kwa hiyo kama hii tunakuta hii bears wanakutana na hii barriers this area, Mtu mwingine anaweza akabuy hapa na kuweka stop loss yake few pips below, lakini market inaweza ikaja mpaka kutest this 61, then huyu mtu akawa yupo stop hunt, then again market ndio ikashoot kwenda up. Kwa hiyo nafikiri kwa wale watu ambao tutakuwa tuna idea ya kubuy in this market, let's keep waiting the price kuja kutap this area. Let's wait for the market kuja kutap this area. Tusubiri a very bullish close in the daily candlestick ambayo itatuonyesha kwamba bulls now are in the market, so as tunaweza tukajoin, ambao sasa kwa wale watu ambao wataifuatilia kwenye 4 hour time frame, wale watu ambao wataifuatilia in 4 hour time frames, let just continue to be very patient, kwa sababu as you see bado bears structure keep playing on the market kama ambavyo tunaona the I mean highest point bears wamekuja mpaka hapa, bulls wamepush hawajafikia to the highest, then bears wakapush, lakini still bulls wameweka barrier this area, na tunaona ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. So, impulse correction, impulse. So naamini extension ya hii bear sasa hivi itakuja mpaka these areas, ambapo hapa sasa ndo tutegemee long term buy, long term buy hapa. Lakini kwa wale watu ambao wa pips kadhaa kadhaa, I hope hata hii movement ambayo inaendelea kuja chini is most favorable. Hata hii movement ambayo inaendelea kuja chini is most favorable kwa sababu bado pana pips kama 90. So if you are patient enough, nafikiri ni time ya kusubiri hii barriers ivunjwe, bears waje kutest this area, bulls wakishow attempt then you can join. Na ingawa kwa bulls tumeendelea kuona kutoka kwenye week ideology kubwa ambayo tunaweza tukawa nayo kwenye upande wa Euro GBP ni kuona price raise kwenda up, na reward ni kubwa kama utakuwa uko full patient, kwa sababu kutoka this area mpaka the first target kuna pips kama 252. So na humu katikati kutakuwa kuna higher low hadi positions mpaka itakapofika first target. But otherwise
Okay, mtu mwenye swali
nafikiri kujibu maswali matano.
lolote kwenye Euro. Okay, sawa. Swali lolote kwenye Euro GBP so far?
Na
Kwa mtu alikuwa anauliza hapa kwamba weekly level ni 50% ya monthly level.
yeah, nimezungumzia 50% ukipima Fibonacci kutoka kwenye monthly level moja mpaka monthly nyingine, 50% ile ndio weekly level.
Na anauliza kwamba inakuwaje ni 50% wali ukiangalia monthly unakuta katika monthly kuna wiki 4.
So
Umetumia kigezo gani?
okay, haimaanishi kwamba between one month range mpaka monthly range nyingine candlestick ya monthly moja inatembea kwa monthly moja. Inawezekana one monthly mpaka monthly range I mean candlestick ikatembea, I mean candlestick ikatembea, zikatembea hata candlestick tatu za monthly within one monthly level. Ngoja tutolee mfano hapa. Ukiangalia kutoka let's say kutoka monthly level hii ya 84 mpaka 89, kuna mwezi huu hapa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, miezi karibia mitano, price ilikuwa ina play between two monthly levels na haija tap monthly level nyingine. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hizi monthly level inamaanisha kwamba kwa monthly level moja na nyingine basi market itatembea kwa, haimaanishi kwamba market itatembea kwa mwezi mmoja. It's happening sometimes kama ambacho tumekiona hapa. Unaona hii monthly level pap Wiki ilikuja mpaka, lakini hivi ni vitu ambavyo vina happen very rare, lakini in a real sense ni kama kilichotokaje ikagusa tena kwenye monthly level nyingine. Kwa hizi monthly levels zinawekwa according to the structure of the market na sio candlestick moja imetembeaje kwa mwezi mwingine, na ndio maana tunatumia zile criteria za weak rejections, impulse breakout pamoja na consolidation. Kwa hiyo hatujatumia kwamba kama weekly level wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya kwanza, wiki ya pili, basi iwe ni 25 25 kwa sababu kwenye mwezi kuna wiki 4. Nafikiri hilo nimelijibu. Maswali matatu ya mwisho.
Okay, kuna mtu hapa anasema kwamba mpaka kufika kwenye hiyo demand zone, kwa mtazamo wangu itakuwa imefanya trend line breakout, na kwa mtazamo wangu hiyo ni symmetric triangle ambayo ni continuation.
Sasa je, hilo ni swali au ni wazo au ni nini? Mimi
Maana amesema kwa mtazamo wake hiyo ni symmetrical triangle.
Anauliza kwamba bro, hiyo sio continuation, maana naona formation ya symmetric triangle.
Okay, the other ambao labda tunge discuss ni kwamba this normal textbook patterns pia zinatumika au zimekuwa zinatumika sana katika kuweza kukumanipulate wewe kufanya decision ambazo zita kitu ambacho tumejaribu kukifanya hapa ni kuangalia exact price action inatuambia nini kutoka kwenye higher time frame. Kwa hiyo kama umekuja kukutana na kitu ambacho kinapingana na the structure ambayo tumekuta kutoka kwenye monthly, it means either that setup haiko well understood, haiko well understandable kwako, so it's better to leave it, au kama una take decision, take decision, lakini hakuna mtu ambaye atakuwa yupo responsible kwa maamuzi ambayo umeyafanya. Ndio maana nikawa nimeongea toka before, this is my own views, so na wewe pia unaweza ukawa una views zako kulingana na kile kitu ambacho unakifahamu. Ni jambo zuri tu, ni masuala tu ya kupeana mawazo kwamba mimi nafikiria hivi, kama fikiria hivyo na mimi nafikiria hivi, basi ngoja huyu asimame kwenye kitu anachokifikiria na mimi nisimame kwenye kitu ambacho kinatufikiria, then price itakuja correct wrong, nani mtazamo wake haukuwa sahihi.
Naona umemjibu vizuri sana.
Okay. Maswali mawili kabla tujaingia kwenye pair nyingine.
Watu
Mwenye maswali mengine
tulisema tunafanya pair mbili, kwa hiyo ilikuwa ni
Mtandao kama upo huko.
fanya na sisi gold.
Honestly speaking, kuna baadhi ya pair ambazo zina high volatility sana. Nimepata wakati mgumu sana wa kuzielewa au kuzi understand ni vipi zinafanya movement. Moja pair ni gold, USD ZAR pamoja na hizi, naona sasa hivi ni kama fashion hizi volatility index. Kwa hiyo ni vitu ambavyo one more pairs, alafu unajua analysis ya pair nyingine na itachukua nusu saa, alafu hiyo nusu saa nyingine itakayobaki
Tupige story mbili tatu. Of course tuna story nyingi za kupiga. Kwa wachague.
hapo. So wachague tu pair yoyote.
Okay. Hapa nyingi zimetajwa, lakini pair ambayo imetajwa mara nyingi ni AUDJPY.
Correction ambayo ni bearish flag, kwa imekuja between these levels hapa. Baada ya hapo imekuja ime break hapa, ambapo ili break pia tuna hii kitu ya regions, then inafanya continuation. Zamani sana tulikuwa tunasema movement ambayo imefanyika kwenye hii impulse mpaka ilipokuja kuisha correction ikaanza, market tunaona hapa pana pips 2600. So market ikija itafanya the same movement kwenda down. Kwa hiyo it means kutoka hapa ilipo break tutegemee another 2600 pips kwenda down. But this is a very long term trading, yani it's a very long term trading, sio kwamba utaingia hapa afu bado utahold this time, kwa sababu bado kutakuwa kuna impulse breakout. Ingekuwa kwenye lower time frame tungesema yes, you can hold for it, tungesema yeah, we can hold it for it. So nafikiri kwa hapa tumeshaona hivyo, then nilishaziwekea hizi monthly levels kama ambavyo nilielezea kule kwenye ile pair nyingine. Nafikiri kwenye hii level zangu kulingana na my analysis ilikuwa ni pips 600 kutoka one monthly level mpaka nyingine. Kwa hiyo nimeziweka hapa na hapa kwa sababu ndio eneo ambalo current price ipo. Kitu kingine pia nawashauri sana tunapofanya analysis, just make sure your chart is very clean, kwa sababu kitu ambacho nakiangalia kama price action ni kuona hasa candlestick imeprint kitu gani, ila chart yako sasa ikiwa ina mambo mengi sana inakuwa ni changamoto kubwa sana kwako, kwa sababu inakuwa ni changamoto kubwa sana kwako kwa sababu utajikuta unaona mambo mengi sana ambayo hata hayana maana. Kwa kama mfano hapa, hii ni monthly level, monthly level, monthly level, price ipo between hapa. Kwa hiyo sina haja ya kuanza kuweka monthly level nyingine huku chini wala kule juu, wakati najua within week or 2 weeks bado price yangu itakuwa between these areas. So tumeangalia tumeona price iko na movement ya kudrop kwenda chini kwenye week, kwenye ipo ina movement ya kudrop kwenda chini kwenye monthly levels, lakini tukirudi kwenye hii weekly level tunaona kuna impulse hapa na collection imeanza kuanzia hapa. As we see hapa, price ni kama ina collect. So kama ina collect kutoka kwenye hivi, tuna ile ideology kwamba kama price ipo ina very strong momentum kama ambayo tumeiona hapa, maeneo makuu ambayo Fibonacci yetu ita work kama price ipo ina very great momentum ni 0.382 mara nyingi na 50. Hapa ndipo price huwa inaishia kugeuka. Hapa ndipo price inaishia kugeuka kama price iko na great momentum au trend yake iko very strong, price mara nyingi huwa inaishia kwenye hizi levels mbili, 58 mpaka 50. Lakini kama trend haina nguvu, ndipo tunaona price inakuja kutest mpaka kwenye hii 61%, inakuja kutest mpaka kwenye 61%. So on a weekly hapa tunaona price ipo between 38.2 mpaka 50%. Na Last week tunaona kuna pin bar, lakini bado bulls wapo sokoni, bado bulls wapo sokoni. Kama tuna pin bar lakini bulls wapo sokoni, it means we have to expect more upside movement, lakini weekly level yetu itakuwa ni between this. Hii ndo weekly, I mean weekly zone yetu itakuwa ni katika between this. Ngoja ni zoom out kwa sababu tunaona hapa close ya bulls, opening ya bears, price rejection, market come all the way down. Bulls rejection, price closed here. So tuna kama double close this. Hapa pia tunaona bears walivyojitahidi kwenda chini, bulls wakaipush tena up, tukakutana na hii spine kwenye hii ambayo ina act kama resistance. Then hapa bulls wakajitahidi kwenda up, ikawa iko rejected at this area, price ikawa iko rejected at this area, lakini still last week tunaona bado kulikuwa kuna bull sokoni. So this week bears wamejitahidi kwenda chini, lakini bulls wameonyesha kama ku reject the price. Bado hatuwezi kuizungumzia hii kwa sababu ni candlestick ya wiki ambayo wiki bado inaendelea kuplay on. Kwa hiyo mpaka wiki ifungwe ndio tunaweza tukapata exact. Kwa kitu ambacho tutakuwa tuna uhakika nacho ni hii candlestick ambayo ilifunga hapa. Ni a very nice rejection of bulls kwenda juu, lakini we never hatutaki ku take granted kwamba bulls bado hapo sokoni kwenye last week. So tukija kwenye daily time frame, tunakutana na hiki kitu. Nafikiri hii nilikuwa najadili na mtu jana, nikawa in terms of this line chart ambayo tunaona this was the impulse from up, kwa nili move hii weekly level. This was the impulse from up mpaka ambapo price ilifika hapa chini. Then tunaona price imekuja kutap mpaka ambayo tukiweka in terms of candlestick chart unakuja kuona ilitengeneza hii spinning top up ambayo ni very clear reversal candlestick, very clear reversal candlestick. Kwa it means hii retracement yake tulikuwa tunategemea iishe hapa na kweli imekuja kuisha hapa, lakini ili eneo liko abide with weekly levels. So let's get back again kwenye hii line chart. Tunaweza tukaiweka trend line hapa hivi. So price ilitap hapa, ikaja ikatap hapa, ime break, and current tunaona kama price inakuja kulitest. So ile eneo ambayo price inakuja kulitest sasa, let's remove this the first candlestick pattern. Ile eneo ambayo inakuja kulitest, tukipima retracement hapa, naona kitu kama, nafikiri jana wakati napima price ilikuwa imekuja mpaka, yeah, ilikuwa imekuja ku reject mpaka hapa, to this weak rejection hapa. Price ilikuwa imetap 38.2 ambayo nimeeleza kule kama trend iko very strong, kama trend is very strong, hii 38.2 ndipo mara nyingi market huwa inaisha. Kwa hiyo for aggressive entry unaweza ukaingia hapa, lakini pia kwa entry ambayo iko ambayo itakuwa ina less risk lakini pia ina reward kubwa, ni kusubiri pia market ije kufanya hapa. So kitu ambacho kitatokea, it either hii trend line, ascending trend line ambayo tulikuwa tumeiweka hapa isiwe respected na price kuja all above kuja kuretest kwenye hii 61 to 71%. Ndio maana hapa unaona nimeweka two types. Kuna hii trade ya kwanza ambayo mtu angeifanya jana au anaweza kuifanya sasa hivi.
Lakini trade ambayo kidogo itakuwa na risk ndogo ni trade ya pili hapa ambayo utaisubiri price kwenye 61 to 71%, lakini hii ni weekly. So kitu ambacho tunakipata ni kwamba market bullish structure bado ipo on play, higher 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 low, higher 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 low, higher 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 low. Kwa hiyo it means kama hii ni higher low, hapa kuna buyers wengi sana, ndio maana tunaona whatever price tap these regions, bulls wanaingia kwenye market kwa kasi. So kitu ambacho sisi tunakitegemea hapa, itokee failure of swing high. Itokee failure of swing high, it means kwamba price ije kutap this 61 to 71%, ambayo itatuambia kwamba bulls wameshindwa ku reach au kutap to the latest, wameshindwa kutap to the latest highest point ambapo tulipata hii spinning top kwenye daily. Kwa it means kama itakuja kuishia hapa, then ika print a bears candlestick patterns, a bears reversal candlestick patterns, hii itakuwa ni kutuambia sasa sellers wana kick in in the market, sellers wana kick in in the market. So tutapata selling opportunity, na kili ni very long time trade, lakini this you can take this area as your first target. You can take this area as your first target. So I don't know mtu aliyeuliza swali yupo kwenye, kwa mtu aliyeuliza swali kwa namna yote ile yupo kwenye selling order hapa kanavyoamini. Kwa hiyo hii candlestick ya leo ndo ambayo inampelekesha mbio kutaka kujua why nilikuwa nimeingia kwenye faida alafu sioni. Lakini pia this area ni very great demand region kwenye 4 hour, kama ambavyo tunaona whatever price tap hapa inapata rejection. So it either price inakuja kutest again at these regions ili ishuke, ili iweze kuendelea chini. It either price inakuja kutap tena hapa ili iendelee chini, lakini kwa mtu ambaye ataingia tena kusell hapa lazima stay granted ya hii barrier ambayo iko hapa, ambayo ni barriers ya bulls. Bulls whatever price ina tap hapa, unaona wana kick in in the market very fast, na hiki ndio kitu ambacho kilitokea hapa. A lot of rejection to tell you that the price is going down, lakini pindi ilipofika hapa bulls wa kick in na masaa 12 tu wameileta tena price juu kama ambavyo tunaona. So kama hii itakuja kuwa invalidation, it means watu ambao watataka kutake a trade ambayo haitakuwa na riski kubwa, it means watasubiri trade kutoka huku. Kwa hiyo we have two scenario hapa. Ukijihisi una haraka sana na unahitaji hela, unaweza ukaingia hapa, ingawa it's not advisable kwa sababu ni very aggressive entry, lakini pia kama you are patient enough, this area hapa nafikiri ndo hata extension ambapo itafanyika ya hivi, kwa sababu tunaamini watu wengi sana watakuwa wameingia hapo. Kwa stop hunt zitafanyika, then price ije kugeuzia hapo, ambao hata ukiweka this is not here, it makes sense. So kwa hiyo this is a very huwa napenda kuita hizi area, huwa tunaziita liquidity regions, kwamba ni maeneo ambayo pindi price ikifika the opposite force huwa ina kick in in the market very fast. Mfano market ikiwa inatoka chini, ina maana bulls ndo wana control, then price ikitap up, it means opposite forces ambao ni sellers wana kick in in the market very fast. The same thing happen hapa, bulls walikuja, sellers waka kick in very fast. Hata hapa bulls walipofanikiwa kupeleka juu, it means bears walikuja hapa, walivyokuja kutap to these regions, bulls waka enter very fast. So this kind of regions huwa tunaziita liquidity regions. Kwa hiyo zinakuwa hazipo kwenye monthly level, zinakuwa hazipo kwenye weekly level. Watu wengine huwa wanapenda kuziita intraday levels, wale traders wa katikati, lakini mara nyingi sana huwa wanapenda kuziita liquidity. Na mara nyingi sana unapokuja kupata entry in these regions, unaingia kwenye profit mapema sana, kwa sababu the opposite force ina kick in very fast na kwa liquidity kubwa, ama oda nyingi sana zinakuwa zimewekwa za opposite force. Kwa hiyo market ina spike sana in these liquidity areas. So nafikiri what will happening hapa kama kutatokea na any reversal, any Any bearish reversal candlestick. Nafikiri the same things it happen hapo. Kwa hiyo if someone was on selling, still selling, it is on play. Kama kuna mtu amebuy, sijajua ametumia vigezo gani. Okay, this was the latest higher low, price imeenda imeshindwa ku break the latest higher low, so the upside movement will continue. Yeah, it makes sense, lakini mimi naitazama in the kwenye view ya sell zaidi kutoka hapa ambapo ipo.
Okay.
So I hope yule ambaye aliuliza NZD USD itakuwa tumemjibu vizuri.
Natumaini pia hivyo. So tumemaliza kwenye swala la kufanya analysis, ndio?
Yeah, sure.
Okay. Tunaruhusu maswali kwa mtu yote ambaye ana swali. Tumemaliza. Aliomba afanye analysis, yani alishafanya analysis ya pair karibia tatu kama so nne. So right now tunaruhusu maswali. Maswali. Okay, kuna swali hapa nauliza kwamba Fibonacci kwenye wicks to wicks au close of candle.
Nafikiri ambayo ina make sana sense, it depend. Kama unataka kufanya candle to candle, I'll advise you tutumie line chart kwa sababu line chart inaonyesha exactly wapi price ime close. Lakini kama utataka kutumia candlestick, you better use wick rejection kwa sababu lile eneo ambayo price imetap, yani kama hapa it's the highest price ambapo ilifikia, ina maana kubwa sana, ina maana kubwa sana hiki kitu kwamba price ilifika hapa. So kama unataka kutumia candlestick kama candlestick chart, basi nashauri pia utumie hii wick pia iwe inclusive. Lakini kama utataka kutumia line chart, kama utataka kutumia candles to candles, na maana kama tungetumia candles to candles tungepima kutoka hapa, maana hii ndio ilikuwa opening, then close ilikuwa ni hapa, si ndio? It means that hapa kweli ni 38.2 50 hapa, then tusubiri price ije kutap this 61 to kitu ambacho mara nyingi sana unaweza ukawa uko tricky na stop hunt. So at least week to week nafikiri it make more sense.
Okay. Kuna swali lingine nasema unatumia strategy gani hasa kutrade, na je, kutumia indicators zinasaidia?
Natumia price action kama ambavyo umeona kuanzia mwanzo wa hii analysis, ni tulikuwa tunasoma tu ni kitu gani price inakifanya, kitu print na vitu kama hivyo. So ni pure price action. Tunaangalia tu candlestick patterns, levels, tunaangalia chart patterns kama zimeonekana, tunaangalia hizo trend line kama zipo, kwa sababu nikisema natumia trend line tu, kuna pair nyingine hazina trend line. Nikisema natumia tu zones, kuna pair nyingine hazirespect zones. Kwa hiyo you have to be flexible na your price action. I mean, ameuliza pia kuhusu indicators. Currently situmii indicators na sio kwamba ni mbaya, lakini trading it's all about comfortability. Sioni kama nipo comfortable sana ninavyozitumia indicators, na a lot of time huwaga zinanikia blindfolded nikiwa kwenye chart, kwa sababu other than waiting to hear what the price action is really trying to tell me, inani draw my attention out na kuifuatisha yenyewe inajaribu kufanya nini. Kwa hiyo mara nyingi sana nakuwaga sipo comfortable. Kwa hiyo na kama mwaka sijatumia indicators, lakini haimaanishi kwamba ni mbaya. It's just comfortability ya mtu na mtu.
Okay. Kuna mtu anasema naomba uelezee jinsi ya kutumia. Okay, watu ambao walichelewa kuingia, hii webinar imekuwa recorded na itapostiwa YouTube, kwa hiyo mtafuatia katika page ya FransiscoMagnetics, atawaelezea kwamba ataipost muda gani na channel yake itakuwa, atatoa link ya channel ili muweze kuiangalia. Na pia mwingine anauliza swali, anasema hapo 4 hour naona kuna HNS, ni vyema kupress entry katika right shoulder au kusubiri neckline breakout? Hii HNS ni head and shoulders, ndio? Yes, head and shoulder.
Yeah. Kutoka kwenye latest target ambayo tuko tunaiangalia hapa, kuna hiki kitu pia.
Trend line, yeah.
Sometimes unakuwa kama una force kitu hivi, kwa hiyo I'm not sure kama it makes sense. Kwa hiyo sijajua trend line gani ambayo ameizungumzia yeye itakao kuja kuvunjwa, lakini nafikiri in terms of HNS, kwa tunategemea HNS, it means this is the left shoulder, right? This is our neckline, head, but hii right shoulder, I mean hii head mguu wake itakiwa ufike kwenye neckline ndo uje kutengeneza the right shoulder, lakini hapa tunaona hicho kitu hakijafanyika. Labda kama anazungumzia hapa, yani kwamba hii ni right shoulder, hii ni head, then hii ni right, hii ni left, hii ni head, hii ni right shoulder. Lakini kwa hii it means tayari ishatengeneza right shoulder na imeshindwa ku break nini neckline. Kwa hiyo bado in HNS bado iko very complicated kusema direct moja kwa moja ni HNS.
Okay. Swali lingine anasema ameacha kutumia MCV indicator fulani ulifundishaga kwenye group la Forex Family miaka ya zamani.
One time ni chomeke kwanza laptop charge, naona inaisha.
Okay.
Okay, last question ameuliza kuhusu MCV. So MCV just a bit of indicators pia, ndo maana nikasema when I'm upgrading my strategy na sipo comfortable na indicators, so hakuna haja kubwa ya kuendelea kutumia hiyo indicators. So you have to stick to your own strategies. Huo ni ushauri wa kwanza na ni mzuri pia, una make sense, lakini pia you don't have to marry a strategy. Yani kwamba kama umeanza na strategy indicators, basi ni kama umefunga nayo ndoa hivi, kuachana nayo mpaka utakavyokufa. Iko hivyo, you have to be flexible. Ukiona kuna baadhi ya vitu havifanyi, ruhusiwa pia kudump na ndio maana tunajifunza kila siku, yani tunajifunza. Inawezekana ukikutana na mimi sasa hivi ninakupa skills hii na hii, lakini ukinikutana na mimi miezi kadhaa mbele pia kuna kitu ambacho nitakuwa nimekiongeza ambacho najifunza kila siku. Kwa hiyo modification na kuwa flexible according to the market ni kitu kizuri sana. Kutumia elimu ya 2007 mwaka 2020, hilo na lenyewe ni tatizo, kwa sababu a lot of things zinakuwa ziko, mambo mengi yamebadilika, so you have to be flexible pia.
Ndio maana syllabus ya Tanzania ya elimu haina msaada mkubwa kama syllabus ya Marekani ya elimu.
Okay. Yeah, sure.
Kwa sababu kama kitabu ambacho nimesomea mzazi wangu cha sayansi nakuja kukisomea mimi pia wakati umebadilika, hilo ni kubwa sana.
Of course maswali ni
Kosa kubwa sana. Kwa sasa sisi kama kizazi cha generation mpya lazima tuwe flexible. Na hichi kitu mwenyewe huwaga nakiongea mara nyingi sana, mtu atakiwa flexible. You are learning every day. Kuna knowledge kila siku mpya zinaongezeka, you understand? Kwa sababu unapoji upgrade au unavyo improve, umeona, unatakiwa uende sambamba na dunia inavyotaka sasa hivi. Huwezi ukaniambia WhatsApp ilivyoanza Na leo iko sawa, umeona. Kuna features nyingi waga wanazi update. Umeona zile features sio kwamba wana update wanabadilisha WhatsApp, WhatsApp ni ile ile. Lakini kuna vitu ambavyo vya msingi wanaona wamevi improve, lakini kuna bugs ambazo ziko kwenye baadhi ya watu, baadhi ya simu zinatokea. Kwa hiyo waga wanaona kitu cha msingi ni kuzifix. Kwa hiyo kitu kama hicho kinatokea, hizo zinaita updates au improvements. So kitu alichoongea Francisco ni ina make sense. Kwa hiyo issue neno ambalo mimi nimelipata hapo ni kwamba don't marry a strategy, kwamba ukiona unapotrade kuna muda unafika kwamba unaona kuna vitu fulani vinafanya makosa kwenye market. Ukishakuwa na experience kubwa kwenye market, kuna vitu unaviona kabisa hichi kitu kinakosea, yani kwamba hakipo right. You understand? Kwa sasa kama hakipo right, unakutana na knowledge mpya ambayo imekifix kile kitu, sababu market is always perfect. Umeona? Watu ambao tunakosea au tunajifunza ni sisi. Kwa ukishaona kama hicho kitu kina hizo bugs na umepata knowledge mpya, then you have to apply it, you have to fix, then uendelee kuwa na experience mpya na hivyo vitu kama hivyo.
Yeah, kuna uwezekano mkubwa sana wakati wengi wetu tunajifunza hizo HNS, tunajifunza double bottom, double bottom, double na nini, coronavirus haikuwepo, lakini sasa hivi we are trading when coronavirus is there. Kwa hiyo sasa hauwezi ukaamini tu kwamba hichi kitu tunachokiamini
Sure.
the sentimental analysis na fundamental factors they are coming in kuhakikisha kwamba they are bold up na kufanya hiyo technical skills yako iwe steady. Otherwise utakuwa unatukana tu, kama ni mtu alikufundisha utaishia tu kumtukana kwa kuona kama alikuibia, lakini factors zinabadilika, factors zinabadilika, na kama zinabadilika you have to change also. So don't marrying a strategy ni moja ya kitu kikubwa ambacho kama trader.
Pia huyu jamaa anasema hivi news huwa zinaathiri vipi trade, cause most of traders tend to advise kuwa news ziwe considered sana. Hello. Nasikika? Nasikika?
Oh, Magnetics. Hello. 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 Ah, naona Magnetics ametuacha. Of course tuko na maswali mengi lakini naona ametuacha.
Ametoa, ngoja ni share screen. So turudi hapa. Na. Okay. So nadhani tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza vitu vingi.
Yeah.
Francisco ameshare ni yake, ameshare skills zake, ameshare techniques zake, ameshare
Ah, sasa cha kufanya umesikia? Wewe jaribu kuwasiliana naye kama atarudi. Mi naomba niendelee kuongea na kwa sababu kuna maswali yanatakiwa yajibu. Okay guys, nashukuru kwanza, ningependa kuwashukuru wote ambao mmehudhuria programu yetu ya Pick the Trader na kwa wote ambao walimchagua Francisco, nadhani wameenjoy katika siku ya leo, wameenjoy sana. Kwa hiyo sisi ni furaha yetu na lengo ni kupata information mbalimbali kutoka kwa matrader tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini katika kipindi kama hichi matrader wengi tunakuwa tupo nyumbani na tunafanya analysis na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukafikiria, tukaona tupate wazo la kualika matrader na kuwapa watu free session waone kwamba matrader wengine wana kitu gani, labda wanaweza kujifunza vitu tofauti tofauti.
Yeah, kwa hiyo tunafurahi sana kwa kuwa mnaonyesha ushirikiano pia na mnatusupport sana, tunashukuru sana, mbarikiwe sana na tungependa muendelee kutusapoti, na next week pia tutakuwa na programu yetu Pick the Traders. Matraders ni wengi, matraders ni wengi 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 sana, wengi sana. Mimi kuna wengine hata najua, wengine naweza kwamba siwafahamu, lakini naamini kwamba matraders ni wengi sana. Kwa kama una trader wako unamfahamu, utamention, then sisi tutamfikia, tutamtafuta kama tunavyotafuta matrader wengine. Kwa wiki ijayo, please comment. Na watu, naona watu wana comment wachache. Watu please, utashindwa kumpata trader wako ambaye unayemwaminia katika live yetu. Kwa hiyo inabidi ucomment. Kama unataka kucomment, comment, nenda ka comment katika page ya 255, una comment pale jina lake. Kila Jumanne tunakuwa tuna post. Kwa hiyo wewe inabidi ucomment jina la mtu ili next week umuone humu akiwa anafanya analysis. Hata kama ni wewe unatamani kuwa mmoja wa watu ambao wanafanya analysis hapa, please weka comment jina lako au waandae watu waambie bwana naomba ni mention hivyo, then tutakuchagua, why not? Kwa hiyo sisi tunachagua mtu yoyote,
Mtu yoyote, si mtu yoyote tunamchagua, hatuna shida na mtu
ya mtu yoyote, sisi tunawasiliana naye, tunaongea naye ya hivyo.
ambaye atapigiwa kura kwenye page ya 25. Na tukumbuke ile page ya 255 ni inaruhusu mtu kucomment mpaka akiwa amefollow. Kwa hiyo unaifollow una comment pale. Follow page ya 255 then comment. Trader unayemtaka. Pick the Trader ya next week itakuwa kama kawaida. Inatolewa Jumanne, mna comment, Jumatano anatangaza mtu ambaye tutakuwa naye, then Alhamisi tunakuwepo kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo make sure na tunafanya hizo vitu kwa usawa. Sawa guys.
Hiyo mimi nahisi session yetu iishie hapa.
Nahisi ningeishia hapa sababu yes, asanteni.
Mungu awabariki sana kwa kujoin na sisi. God bless you all.
God bless you. God bless you. Kwa hiyo naomba, mimi ningeomba tu mcomment #pickthetrader,
Yes, hashtag pick the trader.
#pickthetrader. Video zote tutaziupload video zote. Unaweza ku comment #pickthetrader, then tukaend kwa style hiyo.
Yeah, type of pick the trader, hashtag pick the trader, hashtag pick
Pick the trader,
the trader. Yeah, like that. Hashtag pick the trader.
#pickthetrader.
See you next week, guys.
See you next week, guys. #pickthetrader. Yo.